Mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Gekul amezungumzia sakata lake kwa mara ya kwanza mbele ya wananchi, lakini pia mbele ya waandishi wa habari, sakata ambalo alikuwa anadaiwa kutenda kosa la kuangizia chupa katika sehemu za haja kubwa vijana Hashim Philemon pamoja na Michael Marisham katika mji wa Babati mkoa wa Manyara. Hii ni Global TV na mimi naitwa Hosea kutoka hapa mkoa wa Manyara. Mbunge wa jimbo la Babati mjini kupitia CCM Pauline Gekul amesema anatarajia kuchukua hatua za kisheria kwa kufungua kesi ya madai ya fidia dhidi ya waliomtuhumu kuhusika na kuwafanyia vitendo vya ukatili na udhalilishaji vijana wawili waliokuwa vijana wake, tukio lililotokea mwishoni mwa mwaka 2023. Mbunge huyo ameyasema hayo siku chache mara baada ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kuthibitisha kuwa hahusiki na kutenda kosa hilo. Mnamo Disemba ya mwaka 2023, mbunge huyu anadaiwa kutenda kosa la kuingizia chupa katika sehemu za haja kubwa vijana Hashim Philemon pamoja na Michael Marisham ili waseme ukweli kuhusiana na kumwekea sumu kwenye chakula na vitu vyenye uchawi katika hoteli yake ya Pale Lake View iliyopo Babati mkoani Manyara. Akizungumza mbele ya wananchi katika mkutano wa utoaji taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika halmashauri ya mji wa Babati, mbunge huyu amedai kuwa amedhalilika vya kutosha, hivyo lazima waliomtuhumu kutenda kosa hilo wawajibike kisheria.
Nimechafuliwa, nimeumizwa. Poleni wanababati, mliumia. Lakini mwenye subira yuko na nani? Mwenye subira yuko na nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sikuwahi kuongea. Nimshukuru Mungu na niwashukuru wanababati kwa maombi yenu. Wengi walikuwa wanasema huyu mbunge wetu yupo au hayupo. Nipo, nilikuwa natafuta pesa hizi hapa. Hizi hapa zote mnaziona. Lakini ajali inampata yoyote popote. Mimi imenipata, nimejifunza kwamba kumbe duniani unapotembea sio mimi tu, kumbe tuna maadui wengi. Hao maadui wakati mwingine wanatuumiza bila sababu. Nilifunga mdomo wangu, niliacha vyombo vya uchunguzi vichunguze, vikachunguza, wa kuongea akaongea, wa kusema aliyasema. Lakini nishukuru vyombo vyetu, nishukuru serikali yetu, nishukuru Tume ya Haki za Binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Haki za Binadamu ni chombo cha kikatiba. Tume ya Haki za Binadamu ni chombo ambacho hakina mipaka, kitachunguza chochote. Uwe kiongozi uwe nani, utachunguzwa. Wametoa kauli yao, mmesikia. Gekul hakufanya jambo hilo, alifuata hotelini kwake kuwekewa sumu, lakini kitendo kinachosemwa Gekul kafanya, hajafanyia mtoto wa mtu. Mlisikia mkusikia? Nawashukuru kwa maombi yenu. Haikuwa jambo jepesi. Haikuwa jambo jepesi. Lakini Mungu ameepusha mbali. Niwaombe wanababati tupendane. Hakuna anayemchukia mwenzake. Ukweli kweli unauma. Lakini ifikie hatua basi ubunge usiondoe roho ya mtu. Mwenyekiti wa chama usiondoe roho ya mtu. Mwenyekiti wa kijiji usiondoe roho ya mtu. Mimi nimepitia hayo, nimevumilia, lakini bila maombi yenu nisingevuka. Nikushukuru sana viongozi wangu wa dini, niwashukuru sana wana CCM, niwashukuru wana Babati, mbunge wenu niko imara. Nishukuru vyombo vya uchunguzi. Kupitia jaribu nililolipata nimejifunza. Tunaoishtaki mahakama kila siku na kuitukana, tuwe na akiba ya maneno. Tunaoshitaki jeshi la polisi, tuwe na akiba ya maneno. Maana yake hao tukiwatukana na kuwavunja moyo, leo kwangu kesho kwako, ukisingiziwa utatamani jeshi lichunguze ili haki itendeke. Na haki inatendeka kwa maeneo mawili tu, mmoja atapata, mwingine hatapata kulingana na vielelezo. Mimi nimevumilia, nimenyamaza, bado naendelea kutafakari. Tarudi kwenu kwa sababu sio agenda ya leo. Nitakuja kwa viongozi wa dini mlioniombea, nitakuja kwa wananchi na wazee mlioniombea, mtanipa mwongozo, kwa sababu kwa taratibu za nchi hii unapomchafua mtu kiasi kile, sheria za mitandao mnafahamu fidia ni kubwa kiasi gani ambacho napaswa nilipwe. Lakini mimi sitaenda peke yangu, nitaenda na wanababati. Wakiniambia nikawashtaki nitakwenda, wakiniambia niwasamehe nitawasamehe. Lakini kwa kuwa waliniumiza, kwa kuwa waliniingiza kwenye matatizo, nitarudi kwenu. Kwa sasa nawashukuru Tume ya Haki za Binadamu wamethibitisha kwamba sijafanya. Wale walionihukumu, endeleeni kunihukumu kwa kuwa ninyi mna mkataba na Mungu. Wale waliokuwa wananichafua, endeleeni kunichafua kwa kuwa ninyi mna mkataba na Mungu. Lakini naamini Sisi sote hatuna mkataba na Mungu. Uongo kweli? Kuna mtu ana mkataba na Mungu ndugu zangu? Wangapi wanasema hatuna mkataba na Mungu? Siku nyingine nitakuja nitaeleza walivyokuja wale vijana, walivyotaka kuniwekea sumu, nilivyowapeleka polisi, baada ya siku 4 walivyonitengenezea ile video ya kunichafua. Nitakuja nitaeleza, nitaongea na waandishi wa habari, nitasema yote. Leo nimekuja kusoma utekelezaji wa ilani. Sitaki niingize mambo yangu leo. Nataka wanababati mjue niko salama, niko huru na afya njema na chapa kazi. Hapo vipi? Jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Kuna mtu nimemkwaza? Kama yupo basi anisamee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.